We bless your holy name, Jesus. La, la, la. All I seek is you, Jesus. La, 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 la.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo ni Dominika ya tano ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza ni somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8. Lakini pia somo la pili ni somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 aya ya kwanza hadi 11. Lakini vile vile somo la Injili ni Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi 11. Mada yetu ya leo ni usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Ni lengo la wanadamu wote. Lakini pia dhamira ya masomo yetu ya leo inatuambia kuwa Kristo ametuita kushiriki kazi yake ya kuwakomboa wanadamu. Katika somo la kwanza tumesikia Nabii Isaya akiitwa na Mungu kwenda kuhubiri neno lake. Mwanzoni kabisa Nabii Isaya alisita kwenda akisema, mimi ni mwenye midomo michafu, sistahili kwenda kuhubiri. Katika maono Isaya aliona utukufu wa Mungu katika hekalo la Yerusalemu, akamwondolea mwovu wake. Aliwasikia malaika wakimsifu Mungu kwa maneno ambayo leo ni kiunganishi kati ya prefasio na sala ya mageuzo, yani sala ya Ekaristi katika misa. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Lakini pia Isaya alitambua hali yake ya udogo na dhambi, asiyestahili lolote. Ndugu wapendwa, Mungu ametuita kwenda kuhubiri neno lake bila mastahili yetu. Mungu hatuchagui kwa sababu sisi ni watakatifu kuliko watu wengine, bali anaangalia unyenyekevu na utii wetu kwake. Yeye anatupa uwezo wa kufanya yale anayotaka. Yeye anatutumia sisi kama vyombo vya kueneza neno lake. Kwa hiyo anachohitaji kwetu ni utayari wetu. Ndio maana Wavoda wanatuambia yajayo yanafurahisha, uko tayari? Lakini pia katika somo la pili tumesikia Mtume Paulo anasema yeye ni ndogo kati ya mitume na hastahili kuitwa mtume kwa sababu aliwatesa Wakristo na kuwafunga gerezani. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 2. Lakini pamoja na hayo yote aliyotendea kanisa, Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa alimuita na kumtuma kufanya kazi katika kanisa lake ili kuleta wokovu kwa watu wote. Rejea Canon Law 1752. Mwasham Askofu Philbert Mhasi aliwahi kusema mara moja katika mahubiri yake kwamba Mungu hachagui watakatifu, hachagui malaika, bali anachagua watu wa kawaida kabisa kumtumikia.
Mwenyezi Mungu achague malaika, achague watakatifu ili wafanye utume wake. Anawachagua watu wa kawaida sana, hata wale ambao tunawatazama kama wadhambi, tunawatazama kwamba hawawezi, tunawatazama kwamba hawa.
Paulo anasema, kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Lakini pia katika Injili tumesikia habari za Mtume Petro ambaye hapo awali alikuwa mvuvi, yeye pamoja na wenzake wanapewa madaraka ya juu zaidi, yani kuwa wavuvi wa watu. Simioni Petro hakuwa na elimu ya juu. Isitoshe, wavuvi wa nyakati zile walidharauliwa sana. Kwa sababu gani? Walikuwa na elimu ya chini na Na pia walikuwa watu ambao hawakushika dini ya Kiyahudi. Petro hakustahili kuwa mtume kwa sababu alikuwa na dhambi, na pili alikuwa na elimu ya chini sana. Lakini Yesu alimfanya kuwa kiongozi wa mitume. Kristo alimtumia kama chombo chake cha kueneza habari njema. Ndugu wapendwa, tumeitwa kuwa wavuvi wa watu, sio wavuvi wa samaki wala wavuvi wa maokoto. Uvuvi huu haujali hali ya Mkristo alivyo navyo, awe mdhambifu au mtakatifu, awe mwanamke au mwanaume, awe tajiri au maskini, awe na elimu ya chini au elimu ya juu, awe mtoto au kijana. Sisi kwa njia ya ubatizo tumefanywa kuwa watoto wa Mungu na warithi wa ufalme wa mbinguni. Hii kusema kuwa Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo sisi kama akina Isaya, Paulo na Petro tuna mapungufu na kasoro zetu mbalimbali. Leo tunaalikwa tutambue kasoro zetu na kumnyenyekea mbele yake ili atuinue wakati ufaao, kwa sababu bila Kristo na neema yake ndani yetu hatuwezi chochote. Read the book of Romans chapter 8, read from verse 11. Galatians chapter 2, read from verse 20. Lakini pia maisha yetu ipo ndani ya Kristo, yani the Gospel of John chapter 13, read from verse 7. Watu wa ndoa wanaalikwa kuwa wavuvi wa watu. Baba na mama ni nguzo wa familia. Familia ni kanisa dogo. Watoto hujifunza mambo mengi kutoka kwa wazazi. Ni wajibu wa wazazi au walezi kuwafundisha na kuwaongoza watoto wenu ili wawe na maadili mema kwa mifano yenu. Vijana mnaalikwa kuwa wavuvi wa watu kwa kuwasaidia vijana wenzenu kuwa na nidhamu katika maisha. Kuna baadhi ya vijana wanajiingiza katika uhuni fulani fulani, uvutaji bangi, wizi na ujambazi. Ni jukumu letu vijana kuwasaidia vijana hawa ili waweze kuachana na tabia hii mbaya na kumrudia Mungu na kuwa watu wa kutegemewa na jamii, kwani vijana ni taifa ya leo. Watoto mnaalikwa pia kuwa wavuvi wa watu kwa kuwasikiliza na kuwatii wazazi na wakubwa zenu ili muweze kukua katika tabia njema na katika fadhila za kimungu na kuwa tegemeo la jamii, kwani watoto ni taifa la kesho. Wapendwa taifa la Mungu, tukifanikiwa katika kazi hii ya kuvua watu, tusijivunie kwa sababu ya mafanikio haya, kwani tumefikia hayo sio kwa nguvu zetu, bali kwa Mungu ndiye aliyefanya hayo kwa kututumia sisi kama vyombo vyake. Remember, mkishafanya yote mlioamriwa, semeni, sisi ni watumishi tusio na faida, tumetimiza tu yale tuliyotakiwa kufanya. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 10. Ubaki salama. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.